Unazungumziaje kiki? Wasanii wengi wamekuwa hivi karibuni wanaongea kiki.
Hawa bomboclaat wote watu wa kiki. Yeah.
Kwa nini?
I think most of the time wasee udhani kukuwa popular online inamaanisha unajulikana kwa streets. Online is not the street. Yeah.
Wewe ni mkali na Kali ni mkali. Hauoni kwamba hii combination inaweza leta?
Si wote ni watu wa hip hop, hakuna mtu anajua Kali mwenye anijui. I don't do hype music. Kuna two rules zangu yani. Nataka hii fanya naye collab, but sahii umesainiwa sijui wapi hata na Jay-Z. Yeah, but na feel sahii wase wana rush. It's more about quantity over quality.
Ah.
Wanamuziki wakubwa but they are not in touch with themselves and they're not in touch with their community. Alafu unapata akiacha kutoa ngoma hata wiki moja, watu wanamsahau.
Ladies and gentlemen,
May I have attention, attention, please?
This is Mambo Mseto.
I say, mziki wako bwana ni mziki mzuri sana na unagusa. Kiukweli when we talk about music bana, umetoka mbali, umeyafanya mengi sana. Since the day you started to this date, there has been so much changes.
Yeah.
What is the change ambayo unaiona kabisa katika muziki wetu wa Kenya?
I think wasee wamekuwa na freedom more, so hiyo ni nice. But na feel quality ya mziki imeenda ikikuwa mbaya, ya audio especially. Juu siku hizi tumekuwa na magadget, kila mtu anafanya tu kitu anaweza fanya. Mtu anaamka na record leo, anatoa kesho. Yeah, alafu hakuja kuwa na quality control sana, na hapo sasa ndo nyinyi sasa mnakuja. Unaona, hapo ndo radio, DJs, naambiaga wasee like for example like DJ Pinye. Wasee wengi huwa kuna venye either wanampenda ama umpendi kabisa. Juu alikuwa na quality control. Show ya DJ Pinye haiwezi kucheza tu juu wewe ni mnoma. Music lazima ikuwe quality control. Niko hadi mimi alikuwa rafiki yangu nikimpelekea ngoma naambia hii sitacheza. Hii haijafika standards za show yangu. Ama Pinye those days beats anakuwa si ati ngoma yangu ni kali watu wanaipenda, quality.
Pinye those days. And there's a beat. Hachezi ngoma kama ni mbaya.
It's not about ngoma kali.
Aha.
Ngoma zote kali zihuacha kuwa kali. Ingekuwa ngoma inakuwa kali forever, unatoa ngoma moja, una relax, unaenda home, unakula maisha yako yote. Quality control, cause hii ngoma itakuwa dubbed, itachenjiwa to MP3, mtu mwingine ataipata 10 years from now, mtu atakuwa anaicheza, anacheza, anashinda huyu msee alirecord na nini? Record na kijiko ama ulirecord na nini?
Aha. Kwa hivyo quality ndio tatizo sasa hivi.
Sasa ina philosophy put more work on visuals venye nataka kwa video, lakini hiyo ngoma ukiweka mali yote haipumui, usikii kenye anasema, iko tu ina sound to the same.
Aha.
Kuna saa zingine sijui kama umai watch TV alafu ngoma ya nje ikuja, alafu ngoma ya Kenya ikuja, unabidi unaongeza volume.
Yeah, it happens a lot.
Yes, that's the quality control tunatoka about.
So wewe una invest zaidi kwenye audio.
Kwa audio sahi sana, cause video personally na feel hakuna mse hufanya video poa hii East Africa, si Kenya, East Africa.
Ah.
Video, achana na video umeweka madancers ati ndio ituchachishe.
Yeah.
Wewe peke yako kwa video na ni safi na watu wa watch.
Yeah.
Watu wanakuwatch na wanasikia Kenya unasema.
Aha.
Kuna
Isipokuwa wewe ama
isipokuwa The Don.
Octopizzo.
Wewe unajua nani? Niambie tu mmoja.
Octo. Ah.
Mwenye hakuna dancer, ni wewe kama Tuvo umetoa ngoma yako na videographer.
Aha.
Na watu wasikize ngoma na waenjoy na bado iwabambe. Na uko tu peke yako na kuna vitu nyingi ati unachachisha.
Okay, so that's what you've tried to do.
That's for me is very important that watu wasikie mziki.
Aha.
Isizi ma side shows. Side shows is exciting. Put that on a live performance. Not when it's time to music. You know maana mimi nikienda show watu imba kila lyrics. There's no way I've gone in this country hata huko Lodwar watu wanaimba mistari, cause akiangalia video ni mimi ananionaga na mistari zangu.
Because the words are neno. So unabaki kwa kichwa chake.
Wanabaki ukisikia ngoma.
Okay. Kwenye mziki wetu wa Kenya tumeweza kushuhudia hii style ya mziki ya Gengetone ambao imeweza kuleta wasanii ambao wameibuka, wameonyesha uwezo mkubwa sana kwenye rap, flow zao wamekuwa kali na imeweza kuleta ajira pia na majina ambayo tulikuwa tuyajui.
Yeah.
What's your take on this kind of music, Gengetone?
I think ni anytime kuna change kwa industry inakuwaga beautiful, inaonyesha industry ina grow. Ingekuwa bado ngoma zote zina sound venye tulianza, then ingekuwa inamaanisha hii industry grow. So mi naweza sema tu one ni nilibambika sana cause actually mi niliwork hadi na Sailors cause they were one of my favorite gengeton group. So kuna Sailors, kuna Mbogi Genje, those were some of my favorite.
Yeah.
But tunarudi tu hapo kwa quality.
Uh-huh.
Yeah, so unajua There's longevity of music. Hiyo ndo reason hivyo hivyo inachezwa mpaka sasa, hivyo hivyo iko almost 10 years.
Yep.
Bado inachezwa hadi saa hii kwa every radio station.
Mm. Mm.
Hiyo ngoma inafaa unakaa chini unajiuliza, hii ngoma itachezwa 10 years from now, itakuwa relevant?
Mhm.
Itakuwa bado inaweza ongelesha mtu kenye nimeandika kwa hii ngoma, bado itakuwa relevant?
Mhm.
Yeah, but na feel sahii wase wana rush.
Mm.
It's more about quantity over quality.
Aha.
Yeah.
Ngoma nyingi kama tano sita
Kwa wiki naonaga wasanii, hadi wasanii hao wakubwa kwa wiki wanatoa ngoma tatu, unashindwa, hey bana, hata kama ni kukula unakulaga supper unangoja, unakula lunch unangoja, unakula supper, huwezi kula breakfast, lunch, supper zote asubuhi.
kwa wakati mmoja. Aha.
So sahii imekuwa tu about quantity over quality.
Mm.
Sasa wanasema mimi niko na ngoma 20. Una ngoma 20 na hata moja hajakuletea do. What are you doing?
Mhm. Mhm.
Ndio prove tu watu unaweza rap, cause mi hapo ndo nilifika. Kuna time nilifika nika realize naweza rap, watu wanajua naweza rap, but what else?
Mm. Mhm.
Yeah, what else? What else can you do?
Okay.
Yeah, and na hiyo ndo unaona most of the time hata wase ni wanamuziki wakubwa, but they are not in touch with themselves and they're not in touch with their community.
Mhm.
Alafu unapata akiacha kutoa ngoma hata wiki moja, watu wanamsahau. Mi naweza kukaa one year sijatoa ngoma na ni mimi tu, bado mi ni Octo tu.
Mhm. Aha.
Hii mwaka nimetoa ngoma moja na sidhani kama kuna bado mtu amepiga shughuli kuniliko.
Wow.
Because it's about quality, man. Ngoma unatoa ni ngoma tunaweza sikia mpaka December ama tutaisikia June imeisha, tunataka ngoma ingine.
Aha.
Yeah.
Okay, we si mtu wa collaboration sana, na ukifanya collaborations basi huwa inakuwa ni well thought collaboration.
Yeah.
There was a time tuliwahi kuona na Nasty C, tukahisi kuna kama collab utafanya na Nasty C, then tell us about that.
Most of the time sitakagi kuongelea collabo zangu cause inaharibigi surprise. I like surprising my fans.
Mm.
I like just wasiona na hili ilifanyika when.
Mhm. Mm.
But ukiona Nasty ako kwa label na mi napenda quality control yangu venye tu nimesema.
Mm. Mm.
So beat inafaa itoke kwangu.
Mhm.
Tekno yangu imeamua rada ni chafu.
Uh-huh.
Beat lazima itoke kwangu, so unapata hiyo kani na do collabo na sahii label ndo inasema.
Mm.
So yeye anaweza taka, but label inamwambia, hii beat si hii beat, ama tunataka kufanya hivi.
Mm. Mm.
Aya, another thing for me kudo naye collabo, you have to own your masters. Hiyo sasa inarudi kwa music copyright. Yeah, if you don't own your masters hatuwezi fanya collab. Sisi tengenezea msee mwingine do.
Ah.
Pesa tunatengeneza yetu. Mimi nikifanya naye collab sasa umesainiwa sijui wapi hata na Jay-Z. Namwambia buda, hii do si yako. Hii do inaendea Jay-Z. So if you own, kama own masters, we are not working, man.
So kama mtu ha own masters, so this means huwezi fanya collaboration na msanii wa WCB, Wasafi au Sol Generation.
Wako our own masters, our own masters. Do you own your masters?
Ah.
Yeah, man. So ikwagi ati mspendi, niko na two rules zangu yani. Nataka hii kazi tukifanya we uta gain.
Aha.
Na mi pia na gain. But sasa kama nafanyia mse mwingine kazi,
Mm.
kwa nini?
Okay, hii collaboration yako na watu wana, yani kama kuna mtu ambaye watu wanatamani Kenya kuona ukishare naye collab ni Khaligraph.
Watu wameuliza ama hii ni yako wewe umefikiria?
Mimi nakuuliza. Hata kama watu wanauliza, lakini sasa hii ni yangu mimi mzazi nakuuliza.
Haijafika hapo, I guess. Haijafika mahali tumefika kudu collab. But siku yenye itafika tu to feel like, hey, it's time.
Mm. Okay. Wewe ni mkali na Kali ni mkali. Hauoni kwamba hii combination inaweza leta
Si wote ni watu wa hip hop, hakuna mtu anajua Kali mwenye anijui. I like doing collabos yenye sasa nikifanya collabo na tuseme mtu kama wenye unamwambia Fadhili.
Mm. Mm.
Watu wajui Fadhili.
Mm.
Na pia watu wanamjua, mafano wake hawanijui because the music is different.
Ah.
He's not a hip hop artist.
Aha. So is it a possibility kwamba mnaweza kuja kufanya collab na Kali?
Yeah, ikifika, I think ifika it kind of makes sense na ina make sense.
Okay. Oh, sense and sense.
Yeah, it has to, yeah, it has to make sense and make sense. It can't be hype music. I don't do hype music.
Aha.
Unakaa Jay-Z, wasa walikuwa wanataka collab ya Jay-Z na Nas. Ilifanyika hata hakuna mtu aliongelelea cause wasa wana expect too much.
Aha.
Yeah, wase kuna pressure fulani, kuna mkienda mtengenezi mziki sasa inakuwa about nani amerap kuliko nani.
Okay. Okay.
Na mimi sifanyagi hiyo mziki.
Kuna hii notion ambayo watu wanakuwa nayo kwamba wewe na Khaligraph ni kama yani mna beef.
Yeah.
It's a notion.
Mimi sina beef na mtu yoyote hii country maze.
Watu wanachukulia tu kwamba yani it's a notion.
Na azizi. I think ilikuwa iliisha at some point, ilikufa natural death, because unajua most of the time when you don't respond inakufa natural death.
So you guys talk are cool. Mnaongea?
Yeah, si uongea tukikutana, si uongea like we are not like, ni aje unakupigia simu ni kujulia hali, but tukimeet kwa street like, oh, umekuaje bana?
Ah.
Yeah.
Cool kabisa.
Cool kabisa.
Anything. Alafu juzi nikaona pia umechaguliwa kuwa balozi wa Tecno.
Yeah.
Otile Brown pia ni balozi pia wa Tecno, lakini wewe pia ni balozi wa same same product.
Yeah. Ah, different product.
Okay. I mean same brand, same company but different products, eh?
Same company. Yeah.
But what does it entail kuwa balozi?
Personally I think siko sure Kenya hawa si waangalia, najua tu wanaangaliaga kazi na reach na venye uko in touch na watu wako. I think most of the time wase udhani kukuwa popular online inamaanisha unajulikana kwa streets. Online is not the streets. Yeah. Online si streets bana.
Aha.
Vitu unasikia kwa vitu kwa ground ni different. Wase ni wa big online, lakini ukutana naye huko kwa street unashinda, buda, si uko na 10 million followers.
Oh.
Mbona huku hii mtaa yote hakuna mtu anakujua? Kwani watu wanatoka wapi?
Aha.
Yeah, so ina depend na reach yako na how you're in touch with your people.
Okay.
So I think me personally ningekuwa natafuta mtu akue balozi wa kitu nafanya, naangalia how is in touch with these people.
Ah.
That's the most important thing.
Okay.
Siangalii uko na hit song ngapi, siangalii uko nini, how you in touch with your people and how actually you are about what you sing.
Aha. We see so much on social media.
Yeah.
Wasanii wanaweka vitu vingi sana. Siku hizi mtandao mazee umekuwa na mambo mengi, mambo kibao.
Ni noma, nyumba yote iko kwa social media.
What's your take on that? Vile wasanii wanavyoishi maisha ya social media na reality.
Mi husema kila nyani na starehe yake. Oh, starehe yako kama ni kuonyesha venye umeamka, venye una brush meno, unataka kila mtu duniani aone. Labda hiyo ndio furaha yako. Do it. Mimi hiyo si furaha yangu.
Furaha yako sio mambo haya.
Furaha yangu si mtu aone venye nimeamka leo, nimevaa nini, nimekula nini, natembea na nani.
Okay. Aha.
Ah, hiyo si furaha yangu.
Unazungumziaje kiki? Wasanii wengi wamekuwa hivi karibuni na mambo ya kiki.
Hawa bomboclaat wote watu wa kiki.
Kwa nini? Kwa nini?
Juu inamaanisha we mwenyewe ujiamini as a person. Hiyo inakuwaga sign of you have an issue with your self confidence.
Aha.
That's why lazima utafute external things ndo drama nyingi ndo zifanya watu wajue, ah, kumbe hii, mtu unasikia watu wanasema, ah, tutoa tu hiyo ngoma, tushajua hii ni kiki.
Drama nyingi ni kiki, eh. Sio lazima ufanye mwakti mnaoana
Toa hiyo ngoma. Si we mara mmeoana, mara mmeachana, mara sijui nani amepiga nani, mara sijui nani anapiga nduru.
kiki.
Too much for no reason, man.
Okay.
Na hiyo ngoma bado inatoka, haiendi mahali.
Alright, kuna wanasiasa, kuna wasanii ambao wameingia kwenye siasa. Wale wameamua kuingia kwenye siasa. Kuna kina Bahati, kuna kina Jalas. What's your message to them?
I think if they really care about the people, you should know that leadership is not about being in the parliament.
Aha.
Yeah, I feel like nimedo vitu mob mimi na mabeshte zangu na committee yangu na foundation than most of politicians that I know.
Aha.
So if you're going there with a clean heart and unajua actually utaserve community, inafaa ukuwe na track record before uanze kuitisha hizo vitu. If you don't have a track record, nini unataka kupatia watu?
No.